Mbali, mkono shavuni unalia, majaribu ni mtihani, lakini jibu sio kulia. Jaribu kwako limeingia, upo mlango wa kutokea. Wanadamu wanasema maji yakimwagika vigumu kuzoleka. Ni kweli umeumia, lakini suluhisho sio kulia. Unapowaza unalia, ukikumbuka unalia, ukijitahidi kuzuia, lakini moyo unaumia. Nyamaza, nyamaza wewe. Mbona unalia we? Nyamaza chakulia. Unalalamika we? Nyamaza chakulia. Mbona unalia we? Nyamaza chakulia. Unalalamika we? Nyamaza chakulia. Acha na mimi nikupe shuhuda kidogo yaliyonipata wakati naanza huduma. Mpendwa moja aliniita nyumbani kwake, akanipa hongera, akasema umeamua vizuri sana, ni uamuzi mzuri sana, umeamua vizuri sana, ni uamuzi mzuri sana kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, kumwamini Yesu kuwa msaada wako. Nikafumba macho hapo hapo, nikamwambia naomba tuombe kidogo. Tukamshukuru Mungu, tukalitukuza jina lake, tukamshukuru Mungu, tukalitukuza jina lake. Lakini mwisho akasema, lakini mwisho akasema, kuna jambo moja, sikia nikwambie, nina uhakika nalo. Sikia nikwambie, kuna jambo moja ndugu, sikia nikwambie, nina uhakika nalo. Mchungaji amesema eti wewe na mama yako ni wachawi, eti wewe na mama yako washirikina, na waumini wengine
Washirikina nao wanasema
wanasema hata huduma hiyo ni uchawi tu,
bila uchawi usingekuwa hapo.
ni ushirikina, ni uchawi tu, ni ushirikina.
He. Alafu mchungaji akamalizia hivi, mchungaji huyo akamalizia hivi, eti wewe na mama yako pale kanisani hataki kuwaona kabisa, hataki watu wanaotumia uchawi, lakini mimi ninatumia Roho Mtakatifu, anataka kuniona pale, lakini wewe hataki hata kukuona hata kidogo. Pamoja na mama yako hataki kuwaona hata kidogo. Hataki kuwaona kabisa pale kanisani. Kabisa kabisa hataki kuwaona.
Nikainama chini, nikainuka na tabasamu, nikasema Bwana, jaribu hili nishindie. Nikainama chini, nikainuka na tabasamu, nikasema Bwana, jaribu hili nishindie. Kwa macho ya nyama huwezi ona, kwa macho ya kawaida huwezi ona, lakini macho ya rohoni ni mzigo mzito, lakini macho ya rohoni ni jaribu zito, jaribu nishindie Bwana.